Karibu ndani ya mastori mbalimbali ambayo imezidi kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii kwenye engo ya kiburudani zaidi kutokea Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. Jumba ni moja tu, Chris Media 24 na Mnyamwezi, niko hapa kukupa taarifa zote ambazo zinapenya kinoma kwenye kiwanda cha burudani. E bana, story ya kwake Diamond Platnumz kutokea Ufaransa imezidi kuchukua nafasi baada ya kuposti kupitia IG yake aina ya kiatu ambacho of course ni Balenciaga hii hapa Mnyamwezi ameposti na gharama yake anakwambia zaidi ya bana euro 1650. E bana, kibongobongo inagusa kama milioni 5 hivi kuweza kupata tu buti hilo hapo ambalo unaliona kwenye video, au sio bana? So Diamond amevaa buti hilo katika fashion ambayo imefanyika pale Ufaransa, ambayo iliweza kuhudhuriwa na mastaa wakubwa pia duniani, mtu kama Rihanna alikuwa pale, au sio bana? So hii inatengeneza tension kwa mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kuwa na ukaribu na wasanii wakubwa na wasanii ambao bwana wamekuwa wakubwa zaidi. Ukiangalia list ya wasanii ambao walikuwa pale inaonyesha kabisa Mnyamwezi ameipo serious na game na kweli anakwenda ni mbali zaidi. So ukipita kwenye ukurasa wa Instagram unaweza kukutana na post ya kwake of course Salama, yanampongeza Diamond na kusema kwamba anatakiwa kama icon ya Bongo kwenye muziki wa kimataifa kwa sababu kitu ambacho anakifanya kinawakilisha muziki wa Tanzania nje ya mipaka ya Bongo. So bana, kupitia posti yake yameitaka Tanzania kuweza kuchukulia uzito kinoma kitu ambacho anakifanya Diamond na kuweza of course kama ni kumpa heshima yake, kwa sababu vitu ambavyo anavifanya of course ni vikubwa, na pengine inakuwa ni njia ya kuweza kutangaza utalii wa Tanzania. Na ukiangalia kwenye ile A-list ya mastaa ambao amekutana nao, kama ingekuwa platform pia of course kuweza kuitangaza nchi ya Tanzania, it was a good. So swala kubwa ni Diamond kuweza kuvaa hiyo shoe ambayo inagusa kama milioni 5 tu kwa ajili ya fashion. Mnyamwezi of course yuko serious sana na hii game ya Tanzania, game ya muziki, na of course amechia ngoma yake juzi inaitwa Down ambayo imetoka na ngoma kali ambayo inafanya vizuri pia. Wasubana, niambie ni kiatu gani au bei gani ya kiatu na kitu gani ambacho ishakuvaa cha bei ghali zaidi kwenye mwili wako. Diamond Platnumz anagusa milioni 5, so kawaida ya so vitu hivi.